Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ni mkutano wa kutoa ripoti ya taasisi ya Jamii ya Akhlaqul Islamia JAI na ripoti ya madaktari kutoka taasisi ya Jamii Bora katika kambi ya matibabu iliyofanyika mkoani Kigoma tarehe 26 na 27 mwezi uliopita.
Pia tulikuwa na vitu vingine ambavyo tulivipima. Tulikuwa na parameta za jumuishi ambazo zilikuwa ni tulifanya kipimo cha sukari, tulipima pressure, tulipima uwiano wa uzito pamoja na urefu wa mtu, lakini pia tulifanya vipimo maalum. Kwa mfano tuliangalia kansa ya shingo ya kizazi, tuliangalia kansa ya maziwa, mnasema matiti, kansa ya matiti, mnisamehe kwa lugha zangu nyingine, kansa ya matiti. Lakini vile vile tulikuwa na kansa tunasema ukuaji wa tezi dume, pia tulichunguza. Macho tuliona, afya ya kinywa na meno tuliona, na pia kulikuwa na madaktari wa kawaida ambao wanaona wagonjwa wote kwa matatizo ya kawaida. Bila kusahau pia tulikuwa na madaktari ambao walikuwa wanaangalia mishipa ya fahamu, na pia tulikuwa na madaktari wa magonjwa ya akili. Kule mlikuwa mnampa jina mnasema daktari wa madishi.
Shura Kuu ya JAI ilifanyikia katika msikiti wa Lake Tanganyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 2019. Shura ilihudhuriwa na wajumbe takriban 375 wakiwemo 300 wageni kutoka maeneo mbalimbali nchini na 75 wenyeji wa mkoa wa Kigoma. JAI Taifa inawapongeza na kuwashukuru sana wanajai Kigoma kwa kuweza kulipokea jukumu la kuandaa shura hii, huku ikizingatiwa kuwa walikuwa na mwezi mmoja tu wa maandalizi, kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 9 JAI Kigoma inazinduliwa na mwezi wa 10 wao wanaandaa shura kuu. Kwa amiri mkuu kwa kipekee anatoa pongezi lake kwa JAI Kigoma na hususan viongozi walioratibu programu hii akiwemo amiri wa JAI Kigoma Sheikh Ishaka Musa Rashid na katibu wake Sheikh Ndimugwanko Muhammad Kamana pamoja na muhasibu wao Sheikh Adiriki Muhammad kwa kuratibu maandalizi na kusimamia ufanyikaji kwa ufanisi wa shura kuu ya JAI Kigoma. Allah
Mkutano huo ulioandaliwa na taasisi ya JAI kwa kushirikiana na kitengo cha Global Medical Tourism toka kampuni ya Global Education Link pia imewakutanisha wadau mbalimbali kwa lengo la kuunganisha mashirika yanayotoa huduma za kiafya nchini Tanzania.
Ni mtandao wa wataalamu wa afya wa Kiislamu Tanzania. Sawa? Mtandao huu umeanzishwa takriban miaka mitatu sasa hivi. Kwa mara ya kwanza ulianzishwa mwaka 2016 Novemba, ukisajiliwa chini ya sheria ya makampuni yasiyokuwa na faida, non-profit organization companies. Yeah. Jamii Bora kama Jamii Bora tunafanya shughuli nyingi sana kama mtandao wa wataalamu wa afya ya Kiislamu Tanzania. Tunafanya uchunguzi, tiba pamoja na kutoa elimu ya afya kwa jamii.
Will have probably very, very good services. Also, we will be probably, if we can do it, if God helps you, inshallah, we will provide some services that we will be the first to provide it in Africa.
Anasema anataraji kutakuwa kuna ushirikiano bora zaidi sasa kati ya taasisi yake pamoja na JAI. Anasikitika kwamba hawakuweza kuja kwenye medical camp ya Kigoma, ile kambi ya uchunguzi na matibabu Kigoma, lakini anasema katika zitakazofuatia inshallah anataraji watakuwepo nao watashirikiana na wataalamu wetu wengine kuweza kutoa huduma hususan hizi za upasuaji na matibabu ya macho kwa namna hiyo ya kujitolea kama ambavyo JAI imekuwa ikiratibu. Na anasema ni matarajio yao kwamba kutokana na huu ushirikiano basi sehemu kubwa ya jamii itahudumiwa na wanatarajia kutoa huduma bora ambazo hazijawahi kutolewa na watu wengine wowote hapa Afrika kwenye swala zima la tiba ya macho.
Hata hivyo, Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi amewataka Waislamu kujitolea kuwekeza kwa ajili ya Allah na kuacha kufarikiana, kwani kufanya hivyo ni kinyume na mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Kazi yetu tu, kazi yao kuangalia na kungojea ngojea, oh, Waarabu walete. Waarabu wa nini wenyewe na matatizo chungu mzima? Syria na tabu, nani ana tabu, Yemen kuna tabu, unataka kuomba wale. Nyinyi mko wapi? Ndio Uislamu aliowacha mtume huo. Mtume ameomba nchi gani? Mtume ametengeneza utaratibu maalum na Qur'ani imetengeneza utaratibu maalum kuhusu swala zima la uchumi. Ndio maana kuna zaka, sehemu ya kwanza hiyo ya uchumi. Kuna sadaka, kuna tabarru, kuna hiba. Vitu vyote hivyo, kuna wakfu. Vitu vyote hivyo ni uchumi mkubwa sana. Na ulishaonekana kwamba uchumi huu utawafanya watu moja kwa moja hawawezi kupata tabu Waislamu. Wanyonge, wagonjwa, wenye kufuata kufanya maoperation makubwa, watakiwa kupelekwa India, wapi? Watapelekwa, tuna mfuko. Lakini kwa sababu hatupatani, hatukubaliani, ukieleza neno kama hilo anatokea mtu mwingine jahilu murakab, anakuja kuzungumza, hiyo itawezekana wapi bwana? Watakula na hivi na nini. Yaani kila siku hatuna akili ya kufanya mambo tu. Kila siku hatuna akili. Sasa siku gani tutakuwa na akili basi?
Naye Amiri Mkuu JAI Taifa Sheikh Yahya Ali Masao amewashukuru wale wote waliofanikisha zoezi hilo, huku akisisitiza umoja na mashirikiano katika kutekeleza majukumu ya taasisi hiyo.
Ni wito wangu kwa wanajai kwa jumla, tushikamane, tupendane, tuhurumiane, lakini tuangalie yale malengo ambayo kama JAI inavyoyataka, na ni kuweza kukaa na kusikiliza viongozi wanasema nini, wamepanga nini, na wakawa wanaleta mawazo yao katika uongozi ili kuangalia sasa tunapopaelekea. Lakini kwa zaidi niweze kuambia tu kwamba kwa wito wa kikao hichi cha wadau, na wadau wamejitokeza wengi sana, wakiwemo medical tourism hawa, lakini pia vile vile wakiwemo wadau mbalimbali pamoja na wanajai kwa jumla. Nina imani kwa mwito huu na yale ambao wametuachia na maoni ambao wameyatoa, basi tunaweza tukatengeneza kitu kizuri zaidi ili kuweza kuiboresha hii taasisi yetu, na kwa kweli tukawa tumefikia malengo ya kijamii yanayotakikana.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Fahmi Suleiman, JAI TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.